Masta Yanga tumewasikia. Baada ya kuambulia sare ya bao 1-1 ugenini dhidi ya Real Bamako nchini Mali, masta wa Yanga wameomba radhi mashabiki na kusisitiza mechi zijazo ni kufa na kupona. Yanga ina pointi 4 ikishikilia nafasi ya pili kundini nyuma ya US Monastir yenye pointi 7. Nahodha wa Yanga Bakari Mwamnyeto alisema walipambana ndani ya dakika 90, lakini makosa madogo aliyofanya dakika za mwisho yaliharibu lengo la kukusanya pointi 3. Ingawa hilo halijawavunja moyo, kwani wanaamini wana nafasi ya kufanya vizuri. Na nukuu maneno yake, tuliingia kusaka pointi 3 muhimu, lakini dakika 90 zimegawa pointi 1 kwa kila timu. Tunarudi nyumbani kujipanga upya kuhakikisha tunapata matokeo ushindi kwenye michezo iliyobaki ili kufikia lengo la kutinga hatua robo fainali. Haitakuwa rahisi, lakini sisi kama wachezaji tumetambua makosa na kikubwa tunakutana na timu ambazo tayari tunafahamu ubora na upungufu wao. Pia tutakuwa kwenye uwanja wetu wa nyumbani. Tunaomba mashabiki kujitokeza kwa wingi kuja kutusapoti. Mshambuliaji wa timu hiyo Kennedy Musonda alisema matokeo hayo sio malengo yao kama wachezaji kwa namna walivyopambana na kujiandaa, kwani walihitaji kuvuna pointi 3, lakini hawajakata tamaa na kwa walichokipata, kwani kimeongezea pointi ambazo zitawasaidia baada ya michezo yote, alisema na kuongeza, tunajipanga kusawazisha makosa nyumbani ili kujihakikishia nafasi ya kusonga mbele. Timu ina morali nzuri, wachezaji wote, lengo letu ni moja, kutinga hatua inayofuata. Tutapambana hadi tone la mwisho ili kufikia malengo tuliyojipangia. Kipa namba 1 wa timu hiyo Diarra alisema, hatukutarajia hiki tulichokipata, lakini yote kwa yote sisi kama wachezaji tumelipokea hili na sasa tumesahau hayo matokeo. Tunajipanga kwa mechi zinazofuata kufikia malengo ya kutinga hatua robo fainali kwa kuongoza kundi D. Hilo linawezekana, ni swala la juhudi na kuamini katika kupambana, ni kitu ambacho kitatubeba. Yanga imebakiza mechi 3, 2 nyumbani dhidi ya Real Bamako, US Monastir na ile ya TP Mazembe ugenini.